Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Mungu umeturuhusu tena watoto wako tukae na kulisikia neno lako. Ninaalika kipekee sana Roho Mtakatifu. Ninajua yuko katikati yetu, lakini kipekee sana ninamwalika tena azidi kufurika kwa wingi katikati yetu, ili tuweze kupokea na kuelewa kwa kina kile ambacho Mungu umekusudia kutufundisha siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba kwa kila anayelisikia neno hili likafanyike msaada katikati ya maisha yake, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. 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 Mungu ametuandalia somo zuri lenye kichwa kinachosema Mungu atakuinua na kukubariki kupitia watu. Mungu atakuinua na kukubariki kupitia watu. Kwa hiyo somo la leo, Mungu anataka kutufundisha namna yeye anavyofanya kazi kupitia watu. Ni wengi tumekuwa tunaomba, na hata muda mfupi uliopita tumeomba, Mungu tunaomba utubariki, Mungu tunaomba utuinue, Mungu tunaomba ututendee hili, Mungu ninahitaji fedha, Mungu ninahitaji kujenga, Mungu ninahitaji unipe watoto. Lakini nataka nikwambie, katika yote uliyoyaomba, Mungu anatumia watu kukubariki na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Biblia yako kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43. Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa 4. Ukiweza unaweza ukaanzia pia hata mstari wa 3, bado inakuwa imekaa vizuri. Biblia inasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mstari wa 3, mtakatifu wa Israeli na ni mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa 4, usikilize kwa makini. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana anasema amekupenda, na kwa sababu amekupenda atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini Mungu anasema amekupenda na atatoa watu kwa ajili ya maisha yako? Mungu ni roho. Halo? Kwa hiyo huwezi kumshika Mungu katika hali ya kimwili, ila unaweza ukamshika Mungu katika hali ya kiroho. Kwenye Yohana Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani ili mtu akutane na Mungu, tukisema mimi nimekutana na Mungu, maana yake ulikuwa unaabudu kweli katika roho. Mungu hafanyi kazi katika hali ya kimwili, anafanya kazi katika hali ya kiroho. Unaweza ukamuomba fedha, lakini nataka nikwambie Mungu atatuma mtu kukuletea fedha. Huyo atakayekuletea fedha ni mtu, lakini ametumwa na Mungu. Na ndio maana kichwa cha somo kinasema Mungu atakubariki na kukuinua kupitia watu. Eneo hili limewafanya watu wasione matendo makuu ya Mungu, kwa sababu kila jambo linalofanyika hawamuoni Mungu, wanamuona mtu. Kwa mimi naweza nikaenda kwa Abigaili, nikamwambia Abigaili, Bwana kuna fursa ya kazi sehemu fulani, kwa hiyo andika maombi nikupelekee.
Abigaili haoni kama Mungu amenituma kwenda kumpa fursa ya kazi. Anaona ni mchungaji ndiye aliyenipa kazi. Na ndio maana watu ukiwaambia njoo ushuhudie, anaona hana cha kushuhudia. Mwingine anasema yani kama isingekuwa yule wa bodaboda kunikwepa tungegongana ana kwa ana. Haoni kama Mungu alimtumia yule dereva wa bodaboda kumpisha. Anasema yani isingekuwa yule dereva wa bodaboda tungegongana ana. Halo, si kama yuko anayenielewa. Mungu anaweza akamtuma mtu kuja kuponya ndoa yako na usimwone Mungu ukamwona mtu. Ukasema isingelikuwa mama Rehema ndoa yangu ilikuwa imeenda na maji. Isingelikuwa mzee wa kanisa Dani ndoa yangu ilikuwa imepotea. Isingelikuwa katibu biashara yangu ilikuwa imekufa. Nataka nikwambie, sio watu wanaofanya, ni Mungu anayefanya kupitia watu. Na ndio maana kwenye Isaya anasema, kwa sababu wewe ni wa thamani sana machoni pangu, mimi nimekupenda, na kwa sababu nimekupenda nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Anajua kuna muda utahitaji chakula, Mungu atawatuma watu kutoka kwa walete chakula kwako. Ilikuwa ni Nabii Elia aliletewa chakula na ndege, kunguru. Sio kama yuko ananielewa. Kwa hali ya kawaida ukianza kushukuru utamshukuru Mungu. Kwani Mungu ameonekana? Ameonekana kunguru ndiye aliyeleta. Anza kumwambia aisee, kunguru wewe, wewe kunguru una akili. Katika kunguru wote walioumbwa, yaani wewe akili zako ni nzuri, sitaka kufanania na za binadamu. Yaani wewe umetofautishwa na kunguru wote. Unashindwa kuelewa kwamba ni Mungu ndiye aliyetuma huyo kunguru kuja kukuletea chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu leo anataka ubadili mtazamo wako. Unapoona kuna mambo yanatendeka kwenye maisha yako, ni Mungu yuko kazini. Watu wengi tunashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu mambo yanapotendeka hatumuoni Mungu, tunaona watu. Singekuwa mchungaji kuniombea, haki ya nani kwa nakufa? Yaani kwa nakufa. Nisikilize, mimi ni binadamu kama ulivyo wewe. Yaani kama ulivyo wewe ndivyo nilivyo mimi, hivyo hivyo. Una masikio mawili na masikio mawili, mkono wangu na vidole vitano na wako vitano. Ila Mungu anaweza akanitumia mimi kuleta uponyaji kwako. Anapoleta uponyaji kwako, sio natakiwa nisifiwe mimi, anatakiwa kusifiwa Mungu. Kwamba Mungu asante kwa kuniponya na asante kwa kumtumia mtumishi wako kuniponya. Maana sifa zinatakiwa ziende kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa mwanadamu aliyefanya. Watu wengi tumepoteza shuhuda, tumepoteza matendo makuu ya Mungu. Hatuoni kama Mungu anafanya, tunaona ni watu wanafanya. Na kwa namna iliyo mbaya na ya ajabu, muda mwingine tumeishia kuishi na watu vibaya, tukisahau kwamba hawa watu hao tunaoishi nao vibaya ndo hao hao ambao Mungu anawatumia kubadili maisha yetu. Hakuna mwanadamu ambaye ni self-sufficient, ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe, hayupo. Yaani hata hao mabilionea wote unawasikia duniani wanategemea watu wengine. Kwa nini nasema wanategemea watu wengine? Unapoambiwa huyu ni bilionea, ni bilionea wa nini? Ni bilionea kwa sababu anauza software za Microsoft. Maana yake anategemea watu wanunue ili apate pesa. Hata ukitengeneza kitu kizuri sana ambacho duniani hakipo, inatakiwa utegemee watu wakinunue ili upate pesa. Hakuna duniani mtu ambaye anajitegemea yeye mwenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yupo anayenielewa vizuri? Haleluya. Sasa ili Mungu afanye kazi vizuri, afanye kazi katika hali ambayo wanadamu tutaufurahia utendaji kazi wake, Mungu hutumia wanadamu kuoperate physically, kufanya kazi katika hali ya kimwili. Anatumia watu.
Na ndio maana hata Jumapili iliyopita nikasema, wewe sasa hivi ukitoka hapa utasema mchungaji amenihubiria, nimebarikiwa. Lakini nataka nikwambie, anayefanya kazi muda huu ni Roho Mtakatifu na sio mchungaji wako. Na ndio maana sasa hivi hata nikikupa hii notebook hapa nikakwambia kaa nayo hapo, nataka nikwambie mimi nitaendelea kuhubiri. Alafu utashangaa mbona mengine mchungaji anayasema na hapa hayapo. Ameyatoa wapi? Ni kwa sababu Roho wa Bwana yuko kazini. Na ndio maana mtu anaweza akatembea na andiko moja akahubiri masaa 6. Alafu unajiuliza huyu andiko moja anawezaje kuhubiri masaa 6 andiko moja? Ni kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yake. Kwa nataka uelewe kwamba Mungu anatumia watu kufanya kazi. Anatumia watu kukubariki. Anatumia watu kukuinua, na anatumia watu kubadili maisha yako kutoka maisha mabaya kwenda maisha mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Mathayo ile sura ya 25. Mathayo 25 ule mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 40. Biblia inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume, yani mkono wa kulia, na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Anayezungumza haya maneno uelewe ni Yesu yeye mwenyewe. Nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Hii habari Yesu anafundisha kwa habari ya huko mbinguni. Wako watakatifu waliokaa mkono wa kuume ambao ni kondoo, na wako mbuzi waliofanya mambo mabaya waliokaa mkono wa kushoto. Yesu anasema wale waliokaa mkono wa kulia walio watakatifu wataambiwa, njooni sasa muurithi ufalme wa Baba. Na ni kwa nini mnaurithi? Kwa sababu mimi nilikuwa na njaa mkanilisha, nalikuwa uchi mkanivika. Wale waliopata nafasi ya kuurithi ufalme wa mbinguni na wao wanashangaa, Yesu, ni lini wewe ulikuwa na njaa sisi tukakulisha? Ni lini ulikuwa uchi tukakuvika? Na ni kwa nini wanauliza haya? Kwa sababu yeye ni roho na sio mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo na wao wanashangaa. Alafu mstari wa 38, tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Ina maana we Yesu huwa unaumwa? Tuambie basi, maana sisi hatujawahi kukuombea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ambazo zinashtua kidogo. Yaani wewe jifikirie, uko katika maombi unaomba, alafu unasikia Yesu anakuambia niombee mimi ni mgonjwa. Au unasikia Mungu Baba au Roho Mtakatifu anakuambia sasa hebu tulia kwanza, tulia kwanza, kula break. Naomba uniombee maana ninaumwa, niombee. Sasa na wale wenye haki wanashangaa, mbona sisi hatujawahi kukuombea wala hatujawahi kupata taarifa kwamba unaumwa? Naye mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kadri mlipowatendea walio wadogo, mlinitendea mimi. Maana yake ni kwamba Yesu anakuja kwako kupitia mtu.
Yawezekana kuna maskini mmoja anakuja kwako kuomba chakula, ni Yesu amekuja kwako. Ukimpa chakula umempa chakula Yesu. Ukimvika manake umemvika Yesu. Si kama unanielewa? Baadaye utasema, mimi nilimlisha mtu tu, alikuja ana njaa nikampa chakula. Mimi nilimlisha tu fulani, nilimlisha fulani, alikuwa hana kanga, hana kitenge, mimi nikampa, nikamsaidia. Kumbe sio ulikuwa unamsaidia mtu, ulikuwa unamsaidia Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa ukifanya kwa ajili ya Bwana. Sasa kuna watu, kama nilivyosema mwanzoni, tumekuwa tukiishi na watu vibaya pasipo kujua hawa watu tunaoishi nao vibaya ndio ambao Mungu anawatumia kutupa sisi promotion, kutuinua, kutubariki. Ngoja nikwambie, yawezekana wewe unatafuta kazi, lakini ili wewe upate kazi kuna mtu Mungu amemwandaa, umsaidie huyo mtu ili Mungu akupe kazi. Alafu nashangaa yule yule ambaye ndo ngazi yako wewe kupandia kwenda juu zaidi, ndo unaanza kumkashifu. Fulani njaa sana, yeye ana njaa sana. Yaani unaanza kumsimanga, unamsimanga, unamsema, yani unamnanga kweli kweli. Lakini unasahau kwamba huyo unayemsema kwa namna hiyo ndo ngazi ya wewe kupanda kwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana bado hujanielewa kitu nakizungumza. Nimesema hivi, hakuna mtu duniani ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe. Hata watumishi wote unaowaona kwenye Biblia walikuwa wanategemea upako na maelekezo kutoka kwa watu wengine. Wako wengine walikuwa chini yao na watu wengine walikuwa juu yao, lakini kwa sababu hawakujitosheleza walihitaji msaada pia wa watu wengine. Ukisoma vizuri Biblia yako, Musa ndiye aliyeteuliwa kuwatoa wana wa Israeli utumwani kuwapeleka nchi ya ahadi Kanaani. Lakini ngoja nikwambie, Mungu alipomwambia Musa wabebe watu wangu uwapeleke nchi ya ahadi, unajua Musa alichokisema? Bwana, mimi sitaweza kabisa, hii kazi itakuwa ni ngumu sana kwa kweli. Akamwambia wewe ndiye utakayeifanya. Unajua Bwana, ikiwezekana wewe mtafute tu mwingine ambaye anaweza akafanya vizuri. Ni sawa sawa na sasa hivi tunavyoweza na kazi. Wewe utaenda kuhubiri Kisamba? Hapana. Kwa kweli mimi kwa kweli kwanza sijajipanga. Unajua mpaka niingie kwenye maombi ya kufunga siku 7. Musa naye alikuwa na sababu nyingi. Unajua Bwana, kiukweli mimi siwezi kusema. Yaani kabisa mimi nina matatizo ya kuongea mbele za watu. Nitawezaje kuongoza watu na naona aibu mimi? Nitasimamaje mbele za watu? Mungu akamwambia kaa kimya. Si yuko ndugu yako na mdogo wako Haruni, si yupo? Huyo atakusaidia kuzungumza. Na unaona wanasimama Musa na Haruni kwenda kufanya jambo lile lile moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa akiwa kiongozi, Haruni akiwa msemaji. Ni kwa nini? Kwa sababu Musa hakujitosheleza. Ni kweli Mungu alimwahidi Yusufu kuwa mtu mkuu sana, na ndio maana akaota ile ndoto miganda ikimuinamia. Lakini kwambie, aliwahitaji ndugu zake wale wale ambao walikuwa ni maadui zake ili afike anakotaka kwenda. Kwa sababu Yusufu asingeuzwa utumwani, asingeenda nchi ya utumwani, asingeenda. Kwa ilikuwa ni lazima wapatikane watu wa kuuza. Wakishamuuza ndipo aonekanike Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yusufu alihitaji ndugu zake wawe kama ngazi. Walipomuuza utumwani akapanda ngazi ya kwanza. Baadaye akatokea mke wa Potifa, akapanda ngazi ya pili. Kwa macho ya kawaida mke wa Potifa alikuwa anaonekanika ni kama mkatili, ni kama mnyama, hata kubaka huyu, hata kubaka. Yaani hawa watu ambao tunawaona ni kama ni wabaya, nataka nikwambie, yani hao ndo ngazi za sisi kupanda. Kuna mtu anaweza akakusema kwa maneno mabaya, akakuchafua, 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 lakini nataka nikwambie, mwisho wa siku maneno yale yale yanageuka kuwa ndo sabuni ya kukuoshea. Yale yale. Yale yale, yani yale yale. Unajua pa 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 pa, kuna mama kama yule, mama huyo ndo aibu tupu. Yule yule siku nyingine anageuka kuwa balozi. Wewe acha wewe. Wewe acha. Wazani kuna mama kama Mama Meshaki hayupo duniani. Mimi nako yule mama mwacheni jamani. Yule mama analoa Bwana. Mimi nawaambieni analoa Bwana. Yule yule anageuza maneno. Hapo wakati huo anapokuja hapo anakuja anakaa anajua kabisa Mama Meshaki sasa hivi ameshakamua na tumaziwa tule tu ng'ombe. Mama Meshaki yani wewe acha tu. Na siku nyingi sijatunywa. Unampa.
Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Elisha alimhitaji Eliya. Na ukisoma Biblia yako vizuri, nisikilize. Biblia inasema Elisha alikuwa ni mtumwa kwa Eliya. Wewe funua Biblia yako. Soma Biblia yako kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Umeshafika hapo? Sura ya 19 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Biblia inasema hivi: basi akaondoka huko. Huyu ni Eliya. Haleluya. Akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake, maana yake akamrushia vazi. Mstari wa 20, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio. Huyu ni Elisha. Akaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Mstari wa 21, akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Maana yake akageuka kuwa mfanyakazi wa Eliya. Si kama unanielewa. Elisha alikuwa ni mchunga ng'ombe tu na ni mkulima tu, hana mbele wala nyuma, yupo tu, hana upako wowote. Yaani ni mtu tu, mtu tu, mtu ambaye hawezi hata kuombea kichwa kikanyamaza. Alikuwa ni mtu tu. Lakini alipokutana na Eliya, maisha yake yakaanza kubadilika pale. Na hatua ya kwanza ilikuwa ni Elisha kuwa mtumwa wa Eliya. Maana yake wanapotembea, kazi ya Elisha ilikuwa ni kubeba mikoba ya Eliya. Akifika mahali anaambia nenda kwa yule mama, kamwambie 1 2 3. Nenda pale kamwambie 1 2 3. Yaani yeye ndo amefanya kama mtumwa wa kwenda na kurudi. Akaenda akamhudumia Eliya. Sasa nenda kwenye Wafalme wa Pili. Nenda kwenye Wafalme wa Pili, ile sura ya pili na ule mstari wa 15. Hapo katikati kuna mambo mengi sana yalitokea. Baadaye Eliya alikuja akafa. Baada ya kufa, kabla hajafa, kabla hajapaa, maana ya kufa, kabla hajapaa alimwambia Elisha, sema chochote unachokitaka, hebu niombe chochote. Wewe unaweza kuomba nini? Elisha akamwambia, mimi nataka tu upako wako, yani mio roho yako tu hiyo, yani yale mambo ambayo nimeyashuhudia uliokuwa unayafanya, mimi nayataka tu hayo. Kwa hiyo ninaomba roho yako inivae mimi. Akamwambia hivi, sasa unisikilize, kama utaona ninavyoondoka hiyo roho utaipata, ila kama hautaniona hiyo roho hautaipata. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 15, Biblia inasema hivi, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili Elisha, sasa huyu walipomwona Elisha walisema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaona, wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele ya Elisha. Narudia tena, Elisha alikuwa ni mtu wa kawaida kule mwanzo, ni mkulima, mtu tu anayefuga ng'ombe, analisha ng'ombe machungoni. Wewe unaweza kumsujudia mtu mkutana naye analisha ng'ombe hapa? Watu wa Mungu, kama tu kanisani kupiga magoti kwenye mpaka tuamrishane, piga magoti sasa. Ukutana na mtu, ufike pale unasujudu kabisa, uinuliwe mtu wa Mungu, uinuliwe. Kweli inawezekana. Lakini ilipofika wakati wa kuinuliwa kwa Elisha, watu walienda wakasujudu kifudifudi mbele yake. Na kwa nini walisujudu? Wakasema kwa sababu roho ya Eliya inaishi ndani yake. Elisha alimuhitaji Eliya ili ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Ukimwangalia Yoshua, Yoshua alimuhitaji Musa ili huduma yake ikue. Alimuhitaji Musa. Na ndio maana baada ya Musa kufa tunaona Yoshua anasimama kubeba kundi na kulipeleka nchi ya ahadi. Lakini alilibeba kwa sababu alikaa chini ya mafunzo ya Musa. Na ndio maana haikumuia vigumu. Halo, unahitaji watu wapo watakao kutreat vizuri, wako watakaoishi na wewe vizuri, lakini wapo watakaoishi na wewe vibaya. Hao wote kazi yao ni kukuinua. Oh, haleluya. Narudia tena, wapo watakaoishi na wewe vizuri na wapo watakaoishi na wewe vibaya, lakini wote lengo lake ni kwa sababu Mungu anataka kutumia watu ili akuinue. Ukimwangalia Samueli, mtoto Samueli baada ya kuzaliwa na mama yake, na kwa sababu lilikuwa ni agano kati ya Hana na Elikana, ilibidi ampeleke Samueli chini ya kuhani Eli akalelewe. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Ilifika wakati Eli akafa, Samueli ikabidi achukue nafasi ya ukuhani aliyojifunza kutoka kwa mwalimu wake Eli. Na ilifika wakati pia Daudi alimuhitaji Samueli ili kumpaka mafuta kuwa mfalme. Lakini si Samueli aliyemchagua Daudi, bali ni Bwana ndo alimchagua Daudi. Lakini ililazimu Daudi kupakwa mafuta na Samueli. Yawezekana ni kweli Mungu amekuchagua kuwa mtu mkubwa sana. Yawezekana wewe ni rais wa miaka michache ijayo. Yawezekana wewe ni mbunge wa miaka michache ijayo. Lakini nataka nikwambie, lazima yuko mtu wa kukutambulisha mbele za watu. Narudia tena, yupo mtu wa kukutambulisha mbele za watu. Yuko mtu wa kusema fulani, nataka nikushike mkono, nikufikishe mahali fulani. Unapotuona hata sisi tunasimama leo tunahubiri, ni kwa sababu tulikanyaga mabega ya watu fulani, tuliyakanyaga. Unavotuona leo tunavaa nguo, tunapiga pasi zinanyoka, nataka nikwambie wapo waliotufundisha kunyosha nguo. Mko wa dada mnapaka poda zinakaa usoni, lakini nataka nikwambie wapo waliokuelekeza kupaka poda, kwa sababu siku ya kwanza ulipaka na ukageuka kinyago, wakakucheka. Kama unapakaje hivyo wewe? Mko mlioenda kuchonga chonga sijui manyusi, mkakuta mmelamba nyusi zote, umekuwa kama shetani. Ukaelekezwa elekezwa, mkapaka haya mdomoni sijui ni manini, ukawa kama umekula kitimoto, ya umepaka mavitu ya ajabu, unatisha watu, wakakufundisha. Unahitaji watu ili na wewe uonekanike kama ni mtu. Kinyume na hapo, nataka nikwambie utakuwa ni mtu wa ajabu sana kusema kwamba mimi simuhitaji mtu yeyote hapa ulimwenguni. Hata Yesu mwenyewe aliwahitaji wanafunzi 12. Kwa sababu asingekuwa nao wale, kazi ya injili isingeendelea. Kwa sababu Yesu alikuwa na miaka 3 ya kufanya kazi. Asingewachagua wanafunzi 12, alipoondoka shughuli ilikuwa imeisha. Yesu akasema nitateua watu 12, yani hawa nitawapika ndani nje. Baada ya wao kupikwa na kuiva, nitawatuma wakaihubiri injili duniani kote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatumia watu kubadilisha maisha yako. Ishi na watu vizuri. Narudia tena, ishi na watu vizuri. Hili somo Mungu amelileta kukukumbusha, ishi na watu vizuri. Hata kama kuna mtu ni adui yako, ishi naye vizuri, kwa sababu katikati ya uadui Mungu ndo anataka akupandishe hapo. Tunapoishi na watu ni muhimu sana tukajifunza kitu kinaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha, ni hali ya kuto kujiona wewe bora kuliko watu wengine. Kwa tunapojifunza kwa habari ya kunyenyekea, maana yake ni lazima watu wa Mungu jifunze namna ya kujishusha kwa watu wanaotuzunguka, wawe ni wakubwa au wadogo, wawe na mamlaka kubwa au ndogo. Tujifunze kujishusha kwa watu wote. Usijione bora kuliko watu wote duniani. Na ni kwa nini? Kwa sababu nimesema hakuna mtu anayejitosheleza yeye mwenyewe. Kuna watu tunaishi na mabinti wa kazi. Nataka nikwambie Mungu anaweza akawatumia hao kama msaada kwako, lakini pia shetani anaweza akawatumia hao hao kukumaliza. Ishi nao vizuri. Usije ukasema kwa sababu ni binti wa kazi atakula ukoko, kwa sababu ni binti wa kazi sitamnunulia nguo, kwa sababu ni binti wa kazi atalala sakafuni. Nataka nikwambie, huyo unayemfanya aishi hayo maisha leo, Hujui kesho ni nani. Kuna siku utaenda kubisha hodi kwake. Nataka nikuhakikishie, iko siku wewe utamuhitaji yeye. Watu wa Mungu tuheshimiane. Hivi hivi tulivyo tuheshimiane. Mungu kubadilisha maisha ya mtu huwa ni sekunde sifuri. Yaani akifanya pap pap amekuwa mtu mwingine. Itakugharimu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, itakugharimu. Unapata wapi ujasiri wa kumfanyia mtu mambo ya namna hiyo? Mtu ambaye unamwachia mtoto wako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Vipi akimlisha? Vipi akimchoma na moto? Vipi akichoma moto nyumba yako? Unasema ni kweli nitamkamata, nitampeleka polisi. Ameshaua mtoto sasa, ndio ameshapelekwa polisi. Utasema nitazaa mwingine, sio sawa na yule. Bwana Yesu apewe sifa. Ishi na kila mtu vizuri. Huko kazini huko makwazo ni mengi, kwenye biashara, kwenye kazi. Hebu tuishi kama watu wenye roho wa Mungu. Ukikuta mtu anakutafuta kwa ubaya, we mtafute kwa amani. Halo, narudia tena, akikutafuta kwa ubaya, we mtafute kwa amani. Muoneshe roho wa Mungu uliyembeba ndani yako. Muonyeshe Mungu uliyembeba kwa vitendo waziwazi. Waseme hakika huyu mtu ana roho wa Bwana ndani yake. Alafu mwisho wa siku sasa, kama ni shetani ndiye anayemtumia, aibu itaenda kwake. Na kama ni Mungu anataka kumtumia yule mtu kukuinua, nataka nikwambie Mungu atamtumia tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tujifunze kunyenyekea. Funika macho yako, inua mikono yako juu, nataka niombe na wewe. Sema maneno yafuatayo. Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimelielewa, nimelipokea. Naomba liwe mbegu nzuri iliyoanguka kwenye udongo mzuri, itakayoota na kukua na kuzaa matunda. E Bwana, nipe neema ya kunifanya niweze kuishi na watu vizuri, watu wa kila namna, wale ambao kwa macho ya damu na nyama naona ni maadui. Nipe neema ya kuishi nao, nipe neema ya kufanya kazi nao, nipe neema ya kuwa nao karibu, kwa sababu we Mungu unawatumia hao watu kuniinua, kunibariki, kunijenga, kuniimarisha, kunifanya niwe imara, katika jina la Yesu. Omba sasa kwa maneno ya kinywa chako.
Umeniosha Bwana. Osha Bwana. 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 Mwambie Bwana umeniosha, umeniosha Bwana. Osha Bwana. Bwana. Hebu mpazie Bwana sauti. Mwambie Bwana umeniosha, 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 umeniosha Bwana. Hey! Hallelujah. Hallelujah. Hey! Umeniosha Bwana peke yako mfalme.